Mtaniwia radhi kwa wale wote ambao wataona nakosea au kitu ambacho naenda kuzungumza dhidi ya umauti au msiba huu ambao umemkuta mwigizaji huyu, pengine nitakuwa navuka mipaka kwa namna moja ama nyingine. Hapa tunakoelekea ni kama lango la kuzimu ambalo pengine mengi aliyafanya huku, maagano mengi aliyafanyia huku, utaratibu mwingi na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya alikuwa anavifanyia huku. Tunaenda kusogea kama ambavyo unaona nilivyowaambia awali kwamba ni mlango wa kuzimu. Hapa kuna hawa nyoka wawili. Nyoka wa kwanza rangi yake ni ya kijani. Nimeshapiga dua zangu na hawezi kufanya kitu chochote. Nyoka wa kwanza ni mweusi na nyoka wa pili ni wa kijani. Ngoja nikuoneshe, huyu ni mweusi kama ambavyo unaona, na huyu unayemuona hapa pembeni yako ni wa kijani. Nimeshawaomba radhi kwa wale ambao hichi ambacho naenda kuzungumza kitaenda kuwakwaza kwa namna moja ama nyingine, lakini natamani tuweze kujua dunia inaelekea wapi, siri gani imejificha kati ya haya yote ambayo pengine wengi wanayaishi bila kujua mwisho wao ni upi. Kwa wewe ambaye huja subscribe, haya ni masuala mazima ya kiimani, nikukumbushe chini ya video hii hapa utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Ukibonyeza hayo utakuwa umejihakikishia kwenda kuona haya maajabu mazito ambayo pengine marehemu alikuwa anayapitia ama alikuwa anayaishi kwa namna moja ama nyingine. Binadamu tunavyoishi kuna ushirikina wa aina nyingi, kama ambavyo tunafahamu kuna operation kadhaa zimefanyika, lakini yeye alikuwa amelishwa au amekabidhishwa majini 26, na ndio hayo yalikuwa yanapelekea mpaka hizo operation zote zinaenda kufanyika. Rasmi naenda kutoboa hii siri ili tukawe huru kabla hajaenda kupumzishwa. Waislamu tunasema ina lillahi wa ina lillahi rajiun, lakini Wakristo wenzangu tunasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikupe historia kidogo na uweze kuelewa kitu gani ambacho pengine kimenifanya mimi nifike hapa. Pale mbele unapopaona ndio malango yenyewe ambayo pengine wengi wanayafanyia mambo yao hapa. Ni vitu ambavyo sio vya kawaida, ukifikiria kwa kina utaona dunia inakoelekea. Na hapa sio yeye tu, ni wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, ni wasanii wengi wa Bongo Movie wameshakuja kuizika nafsi zao hapa, kama ambavyo unaona, kama ambavyo unatazama mbele. Sasa nisogee uende ukaone ni kitu gani ambacho nataka ukakielewe siku ya leo. Kwa mara nyingine tena, kwa haya ambayo naenda kuyafukua siku ya leo, naomba mniwie radhi kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kutoa yale ambayo pengine wengi hawajataka wawaambie ukweli, wengi hawajataka mjue ukweli. Lakini la maana kabisa, kama huja subscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Ukisha subscribe maana yake utakuwa umejihakikishia kuto kupitwa na haya madudu ambayo pengine wengi wanayafanya. Hapa ambapo naenda kukuonesha muda huu, utaenda kuona mikono ama viganja vya watu mbalimbali, utaenda kuona mafuvu ya watu mbalimbali, lakini pia utaenda kuona vivuli vya watu maarufu ambao pengine huwa unawaamini, hasa wale watumishi ambao huwa wanajiona wao ni watumishi. Lakini pia utaenda kuona mengine mengi ambayo pengine utaenda kustaajabu dunia inaelekea wapi. Kama ambavyo umeona, hilo ni lango la kwanza nilivyokuonyesha hilo joka. Lakini pia tutaenda lango la pili ambalo utaenda kuona nyoka mwenye vichwa 26 kama ambavyo marehemu alifanyiwa operation hiyo. Ni kama majini, lakini kwa hapa kwa sababu nimeshanuia, nimeshapiga dua zangu, naamini tunaenda kufukua haya yote ambayo yalikuwa yamejificha. Tusogee taratibu ili uende ukaone, mtazamaji wangu. Samahani kama nakuchosha, kwa sababu hivi vitu vinatumia kanuni, taratibu na mifumo ya kiitikadi kama ambavyo tunafahamu kwamba Hivi vitu sio vitu rahisi kama ambavyo tunafahamu. Sehemu yenyewe kama mnavyoenda kuona, naenda kukusogezea uende ukaone hayo mazito. Hapa nafsi za wengi zimezikwa ama zimefukiwa hapa. Watu wengi maarufu ambao huwa tunawaamini nafsi zao zimehifadhiwa hapa. Hii ni pacha kama ambavyo unaona, kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya wanaume au wa jinsia ya kiume, na sehemu ya pili ni kwa ajili ya jinsia ke, nazungumzia jinsia ya kike. Utaenda kuona nyeti zao zikiwa zimehifadhiwa hapa, lakini pia utaenda kuona maziwa yao ikiwa yamehifadhiwa hapa, lakini pia chembe chembe za makalio zikiwa zimehifadhiwa hapa. Sio kitu cha kawaida, na ndio maana nikawaambia haya ni masuala mazima ya kiimani, ni masuala mazima ambayo usipokuwa na imani huwezi kuelewa ni kitu gani ambacho naenda kukizungumzia. Kwanza nikupe historia ya marehemu kabla sijaenda kukusogezea pale ambapo nataka kwa kitazame hichi ambacho naenda kutazama wakati huu. Ugonjwa uliomuua nadhani tunafahamu ni ugonjwa ambao ulimpelekea mara kadhaa akafanyiwa operation ambapo alifanyiwa takribani mara 26. Juhudi mbalimbali ziliendelea kufanyika, lakini mwisho wa siku matokeo yalikuwa sio riziki. Ugonjwa huu ulimsibu kwa umri kwa takribani ya miaka 3, na ambapo siku ya tarehe 15 umauti uliweza kumkuta akiwa pale nchini India. Kifo ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho hauwezi ukakitafsiri kwa namna yoyote ile, kwa sababu kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Lengo langu sio kuongea haya yote niliyoyaongea, wala sio kuzungumza, ila naenda kufukua haya mazito. Sijataka kutaja jina kwa sababu mizimu ya hapa ina majina yao. Kwa hiyo tunaweza tusione hichi ambacho nataka muda huu uende ukatazame. Maisha ni kuchagua, na mimi nimechagua kuwaletea ukweli na kufukua mazito ya umalimwengu ambayo wanayafanya, ili mwisho wa siku tukawe huru ndani ya nafsi zetu. Kaa kimya, twende ukatazame. Kama hauja subscribe nikukumbushe tu, hautaona hichi ambacho nataka nikakuoneshe hapa. Kama unavyoona ni sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya wa kiume na sehemu ya pili ni kwa ajili ya kike. Sasa sisi tunaenda upande wetu wa kulia ambapo wanawake huwa wanakuwa pale, na hizo jinsia zote utaenda kuziona, nyeti zao na vitu vyote utaenda kuviona pale. Kama nitaenda kufa basi sawa, kwa sababu mwisho wa siku najitoa au na sacrifice maisha kwa ajili ya dunia ijue kwamba watu wanaabudu nini na sio kile ambacho pengine wengi wanamtegemea. Ikumbuke kwamba wachungaji, manabii wengi wameshafika hapa, na hapa maana yake tutafika hapa, tutakaa. Tukishakaa tutapotea, tutaenda hiyo sehemu ya pili, na tukienda hiyo sehemu ya pili panaitwa Pakibala Lepanti Ulaya. Tukishafika hapo ndio utaenda kuona namna gani dunia inaelekea na namna gani ambavyo hao watu wanaonekana. Kama hauja subscribe hauwezi ukaona. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe. Kaa kimya tukaone sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mazingira haya. Tunasema ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Twende sasa tukatazame. Hakikisha umesubscribe.